Psalms 40 verse number 1. Andiko inasema, I cried to the Lord and he heard me. He lifted me out of the grave. He lifted me from that muddy place. He picked me up, put me on a solid ground, and kept my feet from slipping. He puts a new song in my mouth, a song of praise to our God. Many will see what he did and worship him. They will put their trust in the Lord. Nisomee mahali pale Psalms 40 verse 1.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Ni asante, maana wingi wa faraja zako ni mkuu katika mioyo yetu, na hivyo twatamani na twangojea lengo lako na kusudio lako likaweze kuzalisha uzima, likaweze kuzalisha utakatifu. Kwa ukamilifu wa neno lako Bwana, ukatusikie na ukatusaidie, ili mioyo yetu ikapate kupona na kuinuka kukutumikia, maana wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Maandiko inasema ya kwamba nilimngojea Bwana kwa saburi. Nilimngojea Bwana kwa saburi. Hebu soma mstari huo katika hatua hiyo.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu.
Nilimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa saburi, na akakisikia kilio changu, na akaniinamia, ili akakisikia kilio cha moyo wangu, akakisikia kilio ambacho ni cha maisha, akainama na akanisikia. Wapendwa, kuna kitu moja ambacho chahitajika katika mioyo ya wanadamu, na hivyo kama nasi kama watenda kazi, kuna upeo twahitajika tukaweze kuingia na kufikia. Maana tusipotembea na tusipoenenda katika ule utenda kazi, utapata hatutasifikia njia zile ambazo Bwana alisikusudia. Na hivyo tunapokosa kumngoja Bwana, maana mahali hapa pana mahali pa kumngojea Bwana, pana mahali pa kumuita Bwana, pana mahali pa kulilitia jina la Bwana, ya kwamba kwa matendo mapya na kwa njia njipya twahitaji kutembea katika ujasiri, twahitaji kutembea katika ukuu wa Bwana, twahitaji kutembea katika ukamilifu wa Bwana, ya kwamba na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba na mioyo yetu ikaupate ujasiri ama ikapate ujasiri wa matendo ya Bwana, kapate ujasiri wa utimilifu wa Bwana, kapate ujasiri wa ukuu wa Bwana, ya kwamba kwa neema hii na kibali hiki, we need to see God and we need to see the order of the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba twahitaji tukakae tukamngojee Bwana kwa saburi, mioyo yetu ikamwendee Bwana kwa saburi, hatua zetu zikamwendee Bwana kwa saburi, mawazo yetu yakamwendee Bwana kwa saburi. When we decide to seek and to walk, when we decide to go and seek the presence of God, it will need us to abide and bow. It will need our lives to abide and bow. It will need our lives to submit and wait patiently. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika kule kumngojea Bwana, maandiko inasema nalimngojea Bwana naye akainama akanisikia. Aliniinamia na akasikia. Aliinama na akasikia yale ambao aliyoyakusudia ama aliyoyalenga yakatendeke. Akakisikia kilio cha moyo wangu, akayasikia mawazo, akasikia nia, akaona njia ambazo ni za utimilifu. Na hivyo katika anga na katika mapito kunaonekana njia zilizo na utimilifu na zilizo na ukuu wa Bwana, ili kwa yote tuyatendao, ili kwa yote tuyatimilizao, ili kwa yote tuyatafutao, ili tukaweze kuyapata. Neno linasema ya kwamba na kwa kibali na kwa neema na kwa mamlaka tukauone mkono na msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema ya kwamba nikamwinamia Bwana, yaani Bwana akaniinamia na akanishikia. Katika mstari wa pili, akaniondoa katika maeneo. Bwana asifiwe sana. Usoma mstari wa pili.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utukufu. Akaisimamisha miguu yangu mwamba, akaziimarisha hatua zangu.
Akaniinua toka katika shimo la uharibifu, akanitoa katika shimo ambao ni ya kuharibika, shimo ambao ni ya uharibifu katika maisha, shimo ambao ni ya uharibifu katika hatua, shimo ambao ni la kuangamia. He lifted us, akatuinua toka katika shimo la uharibifu, akatuinua toka katika umateka wa uharibifu, akatuinua toka katika shimo la mateso na mahangaiko, akatuinua toka katika shimo la kufinyiliwa. He raised us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba akatuinua na akainua mioyo yetu, akaziinua nafsi zetu, akainua hatua zetu, ya kwamba katika kule kutazama na kule kumngoja Bwana akatuinua na akatulete katika utimilifu wake, akatulete katika ukamilifu wake, akatulete katika mamlaka yake, akatulete katika neema yake, akatulete katika hali iliyokuwa salama. Baada ya kuinuka na baada ya kukaa katika hali ambao ni ya shimo, mahali palipo ukiingia kwa shimo, kile ubaki ni kutafuta njia ya kutoka katika shimo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika kule kutafuta njia, katika kule kutafuta mwongozo, katika kule kutafuta nitatoka aje katika njia hii, nitatoka aje katika shimo hili, nitatoka hivyo, patabaki nafasi ya kuteseka, nafasi ya kuhangaika, nafasi ya kufinyilia, nafasi ya kuhangaisha, nafasi ya kutokuwepo katika utenda kazi, nafasi katika hali ambazo ni za manunguniko na kulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika udongo ulioteleza akatuondoa katika udongo Uliyetelezi katika maisha haya, akatuondoa katika udongo ambao ni wa kipekee, akatuondoa katika udongo ambao uliokusudia kutuangamiza, akatuondoa katika udongo ambao uliokusudia, uliokuwa ututeleze, utuingize katika kuangamia, udongo uliokusudiwa ili ukalete kufinyilia, kuteseka na kuhangaika, udongo uliyekuwa umewekwa ili ukakalia hatima na ukakalie njia. Bwana akatuondoa katika udongo uliyetelezi, akatuondoa katika udongo uliyekuwa ni wa kuturejesha katika matatizo. Wapendwa, nyakati tunapoingia katika matatizo na tunapoingia katika vita, unapata majira mengi tunapojaribu kuinuka, kuna mchanga wa kuteleza, ya kwamba tunapofanya jambo hili linateleza, tunapofanya njia hii unapata inateleza, tunapopita njia ile unapata inateleza. Ina maana kuna shimo tuliyowekwa na kuna mahali ya tatizo. There is a place of problem, there is a place of trouble, there is a place where our lives have been put. Kuna mahali maisha yetu yaliwekwa ili yakaweze kuteseka na kuhangaikia mahali pale. Kuna mahali maisha yetu yamewekwa ili tukaweze kufinyiliwa mahali pale. Kuna njia ambazo tuliwekwa ya kwamba ukanapata jambo ili alikuletwa kama jambo katika maisha yako, lakini lililetwa kama shimo la kuhangaikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza pata chote tunachokitenda na chote tunachokitekeleza, chote kilicho cha utimilifu, tunatembea katika ujasiri na katika ukuu wa Bwana. Na hivyo katika matatizo yanayokuzingira ni shimo ambalo liliwekwa. Ningetamani asubuhi ya leo, shimo ambao uliyetumbukizwa, shimo ambaye tuliyetumbukizwa, shimo ambao iliyetumbukizwa watenda kazi wa Bwana, Baba akatupee kuondoka katika shimo hilo leo, maana kuna shimo la matatizo. Wakati Yosefu alipokuwa na ndugu zake, walienda wakapanga kumkamata, walipokusudia kumaliza hatima ya ndoto na maono, walienda wakamkamata na wakamuingiza katika shimo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipoona hatima ya utenda kazi ule, walipoona hatima ya ndoto za Yusufu zitakuwa ni utukufu mkubwa, walipoona ya kwamba ni kama hatua zake zinakuja kubadilika, wakaenda wakaangalia, wakasema basi na kijana huyu atakuja kututawala, maana sisi ni wakubwa wake. Walipoangalia na wakaona ya kwamba na ni kama matendo yaliyokusudiwa yatakuja kutimilika, wakapanga kuiangamiza. Wanaopanga kuangamiza nyota na maisha za watu ni wengi, na hivyo mashimo yangalipo. Unasukumwa katika matatizo ya magonjwa, unasukumwa katika matatizo ya hali ambazo ni za kusumbua, unasukumwa katika shimo ambalo ni ya kupotesha na kuhangaisha, unawekwa katika tatizo la kutawanyisha, unapata mapato yako yanapatikana yakitawanyishwa. Ni shimo, si kupenda kwako, ni shimo uliowekwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipotazama wakaona na ni kama mtu huyu atakuja kuwa mtu mkuu. Walienda wakakaa sirini na wao wakapanga njama yao. Walipoona hatima ya maisha yako, wakaona itakuja kuleta mabadiliko, na wao walienda wakakaa. Walipatwa na wivu uliyewapata ndugu za Yakobo, ndugu za Yusufu. Walienda wakapatwa na wivu uliyepatwa na wale vijana wakubwa wa Yakobo. Waliona kama kijana huyu amezaliwa nyuma yetu na anataka tukuje kumuinamia, tunaweza kumumaliza kabla hatujamuinamia. Wengi wetu tumekusudiwa kumalizwa kabla watu hawajaona matunda yale ambao Bwana ameyaweka kwa ajili yetu. Hawajui Bwana asifiwe sana. Waliyekuweka katika shimo hawajui ya kwamba wewe ndiye Yusufu wao, hawajui ya kwamba wewe ndiye msaada wao, hawajui ya kwamba wewe ndiye chakula chao. Ni vile wanavyoangalia, wanakiangalia kwa mawazo ya kikawaida, wanaangalia katika nia za kikawaida, wanaangalia katika matendo ya kawaida, na hivyo wao wanapigana nawe katika anga za kimwili, wanapigana na wewe katika viwango vya mwilini, na wengine wanakushambulia katika anga za kiroho, wakikusudia kuzamisha hatima iliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba wakawa wanakimbizana na Yusufu aliyeitwa akalifanye akawe mtu mkuu katika utendakazi, atakaye kuwa mwokozi wa ile familia, akatafutiwa mbinu na akaingizwa kwa shimo, akaingizwa katika shimo ambalo mahali ambapo walikuwa wanajua hawezi kuondoka wala hawezi kujitoa. Akawekwa katika shimo ambao waliokuwa wanajua atakaa mahali pale, aidha akufe ama patokee mnyama mkali aweze kumla, ama patokee matatizo yatakayomzamisha. Wapendwa na wateule wa Bwana, ningependa nikanene nanyi asubuhi ya leo, maana kuna shimo liliyochimbwa watu baada ya kutambua, baada ya nyota yako kuonekana kuanza kung'aa, baada ya ndoto zako kuanza kuonekana kuwa na matunda mema, watu wakaangalia, wakaanza kutafuta mbinu ya kuzamisha, wakaanza kutafuta mbinu ambao ni ya kukuweka katika shimo. Na hivyo tunaponena asubuhi ya leo, kuna watu maisha yao yako katika shimo, kuna watu maisha yao yamefunikwa katika mashimo, kuna watu maisha yao yamefunikwa katika matatizo, na matatizo unayoyapitia si matatizo ya kawaida, ni matatizo yaliyotengenezwa na watu, ni matatizo yaliyotengenezwa na watawala wa giza, ni matatizo yaliyotengenezwa na wafalme wa nchi kavu na wafalme wa angani, na utawala wa uchawi ukachukua usukani na ukakalia anga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuona kule unakoelekea, na wao wakatafuta shimo, wakachimba na wakakuingiza. Haleluya!
Amen.
Na hii triki ya kuchimba mashimo si ya kwamba iliisha wakati huo, maana unaona Yusufu akiwekwa katika shimo ili asiende kukamilisha hatima yake. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 37 utaona maandiko ikisema mfalme akaambiwa na Yeremia asiende katika vita, maana atashindwa. Alipoambiwa asiende katika vita, neno linasema na akakasirika. Alipokasirika akasema, kamata huyu mtu, weka katika shimo lililo na matope, angojee mahali pale niende kwa vita na nirudi. Maandiko inasema ya kwamba mfalme alipotoka kwenda kwa vita, alimwacha Yeremia katika shimo lililo na matope. Aliachwa mahali palipo pa kudunisha, aliachwa mahali palipo pa kudharauliwa, aliachwa mahali palipo na utukufu. Na hivyo neno linasema ya kwamba mfalme akatoka na akaenda vita, lakini alipoenda hakurudi. Haleluya!
Amen.
Akakosa kutii sauti ya nabii wa Bwana, akaenda kwa vita, maana aliambiwa na usiende, akatengenezewa shimo ili akaweze kuangamia. Ningependa nikakwambie leo ya kwamba watu wote waliotengenezewa shimo, hakuna yeyote aliyekufa katika shimo. Haleluya! Aliyetengenezewa shimo ili akaweze kuangamia mahali pale, hakuna yeyote aliyekufa katika shimo. Ukisoma katika Mwanzo utaona Yusufu wakamtoa katika shimo na wakaamua kumuuza. Utaona Yeremia akiondolewa katika shimo baada ya mfalme kwenda na kutorudi. Mkuu wa majeshi.
Sema, ningependa nikwambie asubuhi ya leo, ingawaje jumbe zako zinaweza kuwa hazikuaminika mbeleni, may the Lord make them now to be powerful and impactful to the lives of the sons of God. May the message of the work of God be revealed to the generation. Maana lengo na kusudio la Bwana, it is to bring man back to their glory in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba wakakaa, lakini wakakaa kwa madharau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakatembea, lakini wakatembea kwa madharau, wakawa chote kinacholetwa wakiletwi, wakikipokea wanaletwa, kinaletwa na wanapuuza. Haleluya.
Amen.
Ukisoma maandiko hayo utaona watu wote waliowekwa katika shimo, hakuna yeyote aliyeingia kwa shimo na akaangamia. Ukianzia na Yusufu hakuangamia, alitoka, na baada yake alikuja kuwa mtawala. Ukiangalia Yeremia aliwekwa baada ya mfalme kwenda na kuangamia, majeshi yalikuja yakanyenyekea, yakamwambia, kwambie Bwana alisema nini? Wakaambiwa Bwana alisema msiende kwa vita. Wale waliokuwa wamebaki kwa kambi wakiendelea na mapambano, kukawa na call out, rejeeni nyumbani, tokeni katika mazingira ya vita, tokeni katika viwanja vya vita, rejeeni nyumbani. Bwana hajatupea nafasi. Wapendwa na wateule, Danieli alipowekwa katika tundu hakuangamia katika tundu. I tell you, the situations that are set to destroy the destiny of your life, they will not work. Hazitafanya kazi, hazitafanya kazi. Our God will raise to rescue you. And I believe the hour and the time of God to rescue the destiny of his servants, it has come.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba majira ya Bwana kusiokoa hatima za watumishi wake imewadia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipokaa, Daudi akinena akasema, katika shimo iliyotelezi. Aliwekwa katika shimo, akamwambia Bwana, umenitoa. Kwa hivyo ni kumaana alikuwa ndani, si ya kwamba alikuwa nje, alikuwa ndani katika mateso, alikuwa ndani katika dhiki, alikuwa katika njia. Na hivyo hawa walioweka Daudi waliongezea wakaweka telezi, baada ya kuingia wakaweka utelezi, ndio hata anapojaribu kutoka asiweze kutoka. Wale mliowekwa katika mashimo ya matatizo yaliyetelezi, I declare to you this morning, ninawatangazia asubuhi ya leo ya kwamba mkaondoke katika mashimo yaliyotelezi, mkaondoke katika matatizo yaliyopandwa katika maisha yenu, ili yakaondoe hatima ya Bwana, na mkaondoke katika mapito yaliyowekwa ndiyo yakalete machozi katika maisha yenu. Can somebody shout glory to the Lord? Can somebody shout glory to the Lord? Ya kwamba Bwana wa mabwana aliyeona na akajua, akikulete alijua watakuweka kwa shimo, na alijua siku ya kutoka. I declare siku ya kuondoka ni leo. Ninasema siku ya kutoka ni leo. Ninasema siku ya kuondolewa katika matatizo yako, katika mashimo yako. Imewadia, na kanisa la Bwana likaone utukufu. Mahali wito huu ulipowekwa kwa shimo, ai, tunaenda kuondoka leo kule tulikowekwa katika mashimo, ili tutesekee na tuangaikie mahali pamoja, mahali tulipowekwa tusumbukane. I declare today, shimo hili tulioingia tunaondoka leo kwa jina la Yesu, ya kwamba mipango ya watesi haitafanikiwa kinyume nasi.
Majeshi amekusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba nyakati na majira ya Bwana ya kuyatimiliza makusudio, ya kuyatimiliza malengo. Oh my Father, oh my Father, makusudio ya Bwana ya kutuondoa katika hali zilizowekwa katika maisha yetu. Maana nimekuja kugundua ya kwamba kuna watu wamewekwa katika mashimo telezi ya mapato. Unapata vitu vyako, unapatanga sikizama, hauwezi kuhesabu wala kuonyesha. Shimo liko telezi, likiingia ni kuingia kwa shimo, ikija shimo lilitengenezwa. Shimo la mapato lililowekwa ili vitu vyako vikakusanywa na vikawekwa ndani. Ninataka kutangaza leo ya kwamba na zianze kupanda sasa, zianze kuondoka sasa, zianze kutolewa leo, zianze kutoka sasa. Kila vyote baraka zako na wito uliyewekwa katika shimo, I declare now in the name of Jesus Christ, arise, come out of your feet today. Toka katika shimo uliyepandwa, ai, katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba kuteseka na kuhangaika, hapana, hatutakaa kwa shimo hilo. Hatutakaa katika shimo la sina. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyakati mingi tuliwekwa katika shimo la sina, tukawekwa katika shimo ya siyapata na sinanga. Ningependa nikwambie leo, pokea na upokee mali yako, pokea utajiri wako kuanzia leo. Wale waliokamata katika anga, I command it to be released right now. Ninautangazia uachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokamata maono, ninatangaza maono yako iachiliwe katika jina la Yesu. Wale waliokamata watoto na kizazi, I declare today, waachilie katika jina la Yesu Kristo. Hatutapembelezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hatutapembelezana kupita hapo. Kama ni ibilisi afadhali. Hata Yesu alisema kama mkono huu unakufanya usiende mbinguni, kata weka chini. Haleluya. Akasema kama jicho litakufanya usiende na Bwana, toboa jicho ubaki bila jicho na uende na ufalme wa Mungu. Ninatangaza asubuhi ya leo, maana kuna tawala zilizojificha, maana kuna madhabahu za giza zilizokuja zikafichwa nyuma yetu, zilizokuja zikafichwa katikati ya wapendwa, zilizokuja zikafichwa katikati ya wateule, na kazi zake ni kuzamisha, kazi zake ni kurudisha nyuma, kazi zake ni kukwaza, kazi zake ni kubomoa, kazi zake ni kusababisha matafaruko. I declare today, kila ukuta wa kichawi, kila ukuta wa kiganga, kila ukuta wa kimizimu, kila ukuta wa kiajenzi, I command it to be fall to fall now. Ninauangusha leo, ninauangusha leo, ninauangusha leo katika jina la Yesu. Afadhali kuingia mbinguni bila mkono mmoja kuliko kwenda jehanamu na mikono miwili. Afadhali kwenda mbinguni bila jicho kuliko kwenda jehanamu na macho mawili ukijionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba the time and the season of God and the children of God to attain the power of God, it has come. Majira yamewadia. Hatutaendelea kukaa katika matatizo tuliyowekwa na watu. In the name of tunapendeza, ati tunazuia, ati tunafanya hiki kitu kisiharibike. Hapana, kiharibike basi. Kama ni kuharibika, kiharibike. Kama ni kubomoka, kibomoke. Ndio tujue ni wapi, maana huenda katika kule kubomoka tutakuwa tumetoka kwa shimo, sasa tutakuwa tumeingia kwa playing ground. Bwana asifiwe sana. Maana hiyo shimo Huenda mahali ilipo pakibomolewa pakuwa wazi, huenda sasa mtu mwingine ataanza kutembea katika maisha timilifu. Huenda mtu mwingine ataanza kutembea katika ukamilifu wa Bwana. Huenda mtu mwingine ataanza kutembea katika utendakazi wa Bwana. Huenda mtu mwingine ataanza kutembea katika ushirika wa Bwana. Huenda mtu mwingine ataanza kutembea katika ukuu wa Bwana. I declare today in the name of Jesus Christ, ninatangaza leo katika jina la Yesu Kristo, kila shimo lililochimbwa ili tukaweze kuingia na kuangamia, that our God will save us, ya kwamba Bwana wa mabwana ataenda kutusaidia, ya kwamba Bwana wa majeshi ataenda kutukomboa, ya kwamba Bwana wa mabwana ataenda kulitimiliza kusudio lake. Na hivyo kama kizazi kipya twaenda kuinuka na kuifikia hatima iliyo malengo na makusudio ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. The increase that has been beyond hiyo ifunguliwe sasa, maisha yafunguliwe, njia zifunguliwe, hatima na ifunguliwe, utenda kazi na ufunguliwe, na hivyo jeshi la Bwana likafunuliwe na kudhihirika, likafunuliwe na kuonekana, watenda kazi wa Bwana wakafunuliwe katika ibada, wakafunuliwe katika huruma za Bwana, wakafunuliwe katika mamlaka ya Bwana, wakafunuliwe katika ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu, ya kwamba kibali na neema kikafunuliwe katika jina la Yesu, kikafunuliwe katika utendakazi wa Kristo. Na hivyo kwa njia hiyo Yesu Kristo anaenda kutukuka, Yesu Kristo anaenda kuonekana, Yesu Kristo anaenda kujifunua, Yesu Kristo anaenda kutenda mema na makuu katika maisha yetu. Wapendwa na wateule, I want you to declare today, you are coming out of the slavery ground. Bwana asifiwe sana. Shimo uliowekwa unaondoka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shimo tuliyetumbukizwa, tunaondoka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba shimo tuliyewekwa tunaenda kuondoka leo katika jina la Yesu. Shimo tuliyewekwa tunaenda kuondoka katika uwepo, tunaenda kuondoka katika njia, tunaenda kuondoka katika umateka, tunaenda kuondoka katika vifungo vya mashetani, vifungo vya wachawi, vifungo vya mizimu, watawala waliosimama angani ili wakashambulia upenyo katika anga. I declare today they are getting swept away. Zinaondolewa sasa, zinaondoka katika jina la Yesu, zinaondoka katika uwepo wa Bwana, zinaondoka. Na hivyo wale tuliyekamatiwa hatima, maana kuna watu hatima yao iko mikononi mwa watesi. Today unapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale hatima yenu iliyekamatwa na ikawekwa katika mikono ya maadui, I declare today in the name of Jesus Christ that the power of God will be revealed, that the anointing of the Lord will be revealed for the honor and the glory of the name of the Lord. Ya kwamba mkono wa Bwana na mkono wa uweza, mkono wa mamlaka, mkono wa kibali, mkono wa uweza, mkono wa neema unaenda kufunuliwa katika maisha yetu, unaenda kufunuliwa katika njia zetu, unaenda kufunuliwa sasa, na watu wakainuke wakayashuhudie matendo ya Bwana yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Today we have to arise. Haijalishi hatua ziko namna gani. What we have, we have to position ourselves in the great grace and in the great purpose, in the great transformation, in the great revealment of the authority. It is going to be well and be preserved for the glory and the honor of the name of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kwa utimilifu wa Bwana, ya kwamba kwa ukamilifu wa Bwana, ya kwamba kwa mamlaka ya Bwana, ya kwamba kwa kibali cha Bwana, ya kwamba kwa msaada wa Bwana, we are going to arise and sing new songs because Lord has made it for us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyetekwa nyara, Ondoka sasa kifungoni mwako. Waliyekuweka katika umasikini, ondoka sasa katika vifungo vyao. Waliyekuweka katika maisha ya mateso na kuhangaika, ondoka katika mahangaiko yako katika jina la Yesu. Waliyekuweka katika madhabahu za magonjwa, ninatangaza uondoke kwa afya njema katika jina la Yesu Kristo. Waliyekuweka katika vifungo vya kukaa katika vita na watu na watu wenu na watu wote, ninatangaza roho ya vita ikaweze kuondoka, roho ya vita ikaondoke, roho ya vita iondoke, kibishirani iondoke katika mazingira yako, kila vizuizi vilivyowekwa na zikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo mkono wa Bwana ulio mkuu kaweze kufunuliwa na kudhihirika, na hivyo matendo mapya na njia jipya kaweze kuonekana kufunuliwa. Tusimame.